41 ndio wamepatiwa kibali leo hii cha kuwasilisha taifa la Kenya kwa mataifa ya nje. Akizungumza kutoka ikulu ya Rais jijini Nairobi, Rais William Ruto amedokeza serikali kuu inatarajia mabalozi hawa kuangazia masuala tata yanayowaathiri Wakenya na kutafuta uhusiano unaoweza kuleta suluhisho.
Si rais aliyetia nta sikioni baada ya Wakenya kulalamika dhidi ya ziara nyingi kutoka kwa maafisa serikali. Rais William Ruto amewaambia bayana mabalozi wapya kuwa itawabidi wapunguze ziara zao nje ya nchi kwa lengo la kudhibiti matumizi mabaya ya hela serikalini.
You will find that in many cases, you will represent the country. In many cases, it will not be necessary for us to send ministers unless it is absolutely necessary, or other public officials unless it is absolutely necessary. You will have to stand in.
Mmoja baada ya mwingine wanakabidhiwa vitu vyao vya kuanzia kazi rasmi, na rais anapopatiwa nafasi ya kuwahutubia anaainisha yafuatayo.
To push for the interest of Kenyans, Kenyan companies, Kenyan businesses, Kenyan entrepreneurs, to make sure that it is your responsibility to support Kenyans wherever you will be, to support their pursuits, their interests, and to protect them.
Hali kadhalika, mabalozi hao watawasilisha nchi ya Kenya mbele ya mataifa mengine wakitarajia kukuza na kupalilia mahusiano pevu ya kidiplomasia na nchi hizo.
Step into the arena of diplomacy at a critical moment in the history of multilateralism. It is my expectation and that of the government of Kenya and people of Kenya that you will represent securing the interest of the Republic of Kenya.
Ruga Ival, Look Up TV.
Kufikia sasa, mtazamaji, zaidi